إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ويقول صلى الله عليه وسلم: الصحة لمن اتقى خير من الغنى وطيب النفس من نعيم. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, na wakaribisheni kwa mara nyingine kwenye mada zetu zinazoendelea mbalimbali hapa Africa TV, ambayo inawaletea vipindi mbalimbali vya dini. Kipindi chetu kilicho hewani ni kinazungumzia umuhimu wa wakati na afya njema. Kwa umuhimu wa wakati, ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Africa TV, ni Allah tabaraka wa taala ametueleza aliposema: walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Allah tabaraka wa taala kwa umuhimu wa wakati yeye mwenyewe ameeleza, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma, hakika tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita, wama masana min lughub, wala hatukupata tabu kwa kuviumba hizo mbingu na ardhi. Ndugu zangu katika imani, huu ndugu zangu wanaochuona natuambia isharatun lilinsani wa ta'limun lahu, hii ni ishara moja kwa moja kwa mwanadamu na kupata mafundisho sahihi ya Allah tabaraka wa taala, bi an yuwakkata likulli amrin, ili kwamba kila kitu akifanye kwa wakati, kila kitu akitumie vile wakati unaotaka. Ndugu yangu katika imani, asitumie wakati wake vibaya vibaya, au wakati usimpite mwanadamu, ndugu zangu katika imani, ila wakati huo iwe ameuchukulia faida, ila wakati huo iwe yeye ameuchukulia faida, kama walivyokuwa masahaba, ndugu zangu katika imani. Na suali la Bwana Mtume alipouliza wale masahaba, aliwaambia inni lam as'alukum tuhmatan lakum, mimi sikuwauliza vile nilivyowaambia kwa nini mmekaa hapa kwa kuwatuhumu. Hapana, walakin balaghani, lakini imenifikia mimi habari au umenijia mimi wahi, anna Allaha yubahi bikum malaikata, kwamba Allah tabaraka wa taala anajifakharisha na nyinyi mbele ya malaika wake. Ndugu zangu katika imani, hawa ni masahaba ridwanullahi alaihim ambao waliutumia wakati wao kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wakati faragha, ndugu yangu wewe ambao umemaliza kazi zako na mapumziko, ebu karibu kuutumia wakati huu kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Tena tukiangalia kuna tamko ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ameufundisha umma aliposema, kalimatanin khafifatanin ala lisanin au fil lisanin, kalimatani khafifatani fil lisanin Thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman. Bwana Mtume anatuambia ili wakati usije ukatupotee utatupita hivi hivi na afya njema ikapotea hivi hivi. Bwana Mtume anatuelekeza kutuambia kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman. Matamshi mawili ni mepesi sana kwenye ulimi na yana uzito sana siku ya Kiyama kwenye mizani, na ni yenye kumpendeza Allah tabaraka wa taala. Yote haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na irsi na umuhimu kwa umma wake, ili uweze kutumia neema ya afya njema na neema ya wakati, visipotee bure, viwe ni vyenye faida mbele ya mwanadamu huyu na mbele ya Allah tabaraka wa taala, awe ni mwenye kupata manufaa. Akatuambia kwamba subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kwamba wewe pale unapojiona kwamba umepumzika hujalala, basi ule muda wa kupumzika kungoja kitu fulani, ebu wewe ulimi wako uzoweshe kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hivi ni vitu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza maswahaba na akatuelekeza sisi. Na neema hii yote ni neema ambayo ndugu yangu katika imani ameelekeza ili afya njema na wakati usitupite hivi hivi, ila iwe ndani yake tumechukua faida, ndugu zangu katika imani. Na pia vile vile Allah pale aliposema walakad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayami wama massana min lughub, hakika tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi ni vingi mno, ndugu zangu katika imani, lakini hatujapata tabu, ndugu zangu katika imani, kwa kuviumba hivyo. Kwa hiyo wanawachuoni wametuambia isharatun lilinsani wa ta'limun lahu, hii ni dalili ya kutosha kwa mwanaadam na kupata mafundisho na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, bi an yuwaqqata likulli amrin, ili kila kitu awe ni mwenye kukifanya kwa zama maalumu na wakati maalumu, ndugu zangu katika imani. Wayastafid minhu wayastafida minhu, na pia awe ni mwenye kupata faida kila wakati unapopita, na afya njema anapokuwa nayo, ameamka ni mzima, ameamka hana tatizo, wakati usimpite hivi hivi, ndugu zangu katika imani. Wayastafida minhu wala yudayyi zamana alladhi yamurru marra saab, wala asipoteze nyakati ambazo zinapita kupita kama vile haraka kwa mawingu, ndugu zangu katika imani. Huyu ni taujihi, ni maelekezo ambayo Allah tabaraka wa taala alimpa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume akafikisha kwetu sisi, ndugu zangu katika imani. Hii ndiyo ilivyo, ndugu zangu katika imani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, anamwambia Bwana Mtume, tumeiteremsha hii Qur'ani kwako wewe Muhammad ili uwaekee wazi yale ambayo yameteremshwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aliyoteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya umma wake ndiyo kama haya ambayo yametufikia, ndugu zangu katika imani, na sisi tunayafikisha, ndugu zangu katika imani, kwa sababu huku kufikisha ndiyo kazi ya mitume, ndugu zangu katika imani, na warathi wake ni wanawachuoni, kwani Allah alimwambia Bwana Mtume, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, ewe Mtume fikisha yale ambayo umeteremshiwa wewe ni Mola wako. Fa in lam taf'al, na usipofanya hilo, fama ballaghta risalatahu, itakuwa bado hujafikisha ujumbe wa Allah. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakuhifadhi wewe na shari za watu. Ndugu zangu katika imani, haya ndio maelekezo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapeana nasaha. Africa TV, ndugu watazamaji, inawaletea vipindi ambavyo vina maslahi na faida kwenye maisha yetu, kwenye uhai wetu, kwenye umri wetu na baada ya kuondoka hapo ulimwenguni, ndugu zangu katika imani. Ndio maana wanachuoni husema kwamba hii isharatu lilinsani, haya ni maelekezo ya kutosha kwa mwanadamu, wa ta'limu lahu, na kuwa yeye amepewa mafundisho ya kutosha, bi an yuwakkata likulli amrin, kila jambo basi yeye alifanye kwa wakati maalumu na zama, Asiziwache zikampita hivi hivi bila kuwa yeye ni mwenye kuchukua faida, ndugu zangu katika imani. Wayastafida minhu, na wakati ule wa faragha na wakati wowote ule awe ni mwenye kuchukulia faida na afya yake njema. Wala yudai zamana alladhi yamurru marra saab, wala asipoteze sehemu yoyote hata kama ni ndogo ya wakati ambao unapita kwa haraka kama vile mawingu yanayopelekwa na upepo. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu, ni hasara kubwa sana, ni hasara kubwa. Alghabnu yu'lim ashadda alalam, hasara kubwa kabisa ndugu zangu katika imani, ambayo inaleta maumivu makubwa fi qalbi almuslim, ndani ya moyo wa Muislamu. Wayuwallidu nadamatan, na pia vile vile uzalisha vile vile uzalisha majuto kwa Muislamu, ndugu zangu katika imani. Na pia vile vile wanaochuoni wanasema walisharafi alwaqti wa ahamiyatahu, na kwa utukufu wa wakati na umuhimu wa wakati. Aksama Allahu subhanahu wa ta'ala fi matali'i suwarin adida, ameyapia Mwenyezi Mungu mwanzo wa sura nyingi sana. Tukiangalia Allah amesemaje? Walfajrin, na apa kwa wakati wa alfajr, ameyapia kwa umuhimu wa wakati. Walayalin ashrin, na masiku 10 ya mfungo tatu, ndugu zangu katika imani, ya mfungo 4, ameyapia Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani. Na kuna tunaangalia aya nyingine, walaili idha saja, na pia vile vile wadhuha. Zote hizi Allah ameyapia, zote zinaelekeza umuhimu wa wakati. Na pale aliposema wal asrin, akaapia na apa kwa wakati wal asri, innal insana lafi khusri, hakika mwana Adam yuko ndani ya hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale ambao walijua umuhimu wa afya njema na wakajua umuhimu wa wakati, wakamjua Allah, wakafanya yaliyokuwa mazuri kwa kumwamini Allah tabaraka wa taala. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabri. Ndugu zangu katika imani, hiu Allah tabaraka wa taala aya zote hizi ni kwa sababu lisharafi idhami alwaqtin wa ahamiyata, ni kwa sababu ya utukufu wa wakati na umuhimu wake. Kuna mwanadamu ambaye wala yeye hajali kabisa kwa kupitwa ni siku moja hajamsujudia Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, sivyo wema walivyotangulia, sivyo wema walivyokuwa, sivyo wema ndugu zangu katika imani. Angalia, alikuja bwana mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhulluni ala amalin atathabbatu bihi, hebu nijulishe matendo ambayo mimi nitadumu nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, antamuta walisanuka ratban bidhikrillah, ni kufikwa ni mauti hali ya kuwa wewe ulimi wako uko laini kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hapa amechanganya Bwana Mtume neema mbili, neema ya afya njema na neema ya wakati, zinakwenda pamoja kwa mtu huyu aliyempa maelekezo. Ndugu zangu watazamaji Africa TV, tunapata mapumziko kidogo, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Usiwe mbali ndugu mtazamaji hapa Africa TV. Alhamdulillah alqail wal asri innal insana lafi khusr. Aksama Allahu tabaraka wa taala bizaman, Allah ameyapia kwa nyakati, ndugu zangu katika imani. Na pia Imamu Shafi alizungumzia, anasema kwamba lau ma anzala Allahu ayata illa hadhihi sura, lau Allah hakuteremsha aya nyingine ila sura hii, lakafatuhum, basi ingetosha kwa umuhimu wake, kwa sababu imekusanya ndugu zangu wa imani, lau ma anzala Allahu hujjatan illa hadhihi sura, lau Allah hakuleta hoja nyingine au aya nyingine ila sura hii, lakafatuhum, hii ingewatosha. Kwa nini? Kwa sababu imekusanya sehemu zote mbili, ad-dunya wal akhirah, ulimwenguni na kesho akhira, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wanatuambia Walamma kana al-umru qasiran, wakati ulipokuwa umri wa mwanaadamu ni mfupi, walwaqtu thaminan, na wakati wa mwanaadamu pia vile vile ni wenye thamani. Akada Allahu ta'ala ala qimatihi, Allah alikokoteza na kuthibitisha sana juu ya kima na thamani ya umri na wakati wa mwanaadamu. Ndugu zangu katika imani, katika Qur'an pale aliposema wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukuran. Anasema Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye ambaye amevifanya usiku na mchana kuwa ni venye kupishana, ndugu zangu, au kuambatana kwa anayetaka kukumbuka neema za Allah au kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kutaja Allah tabaraka wa taala ali hiyo, kadhalika subhanahu wa taala dhakara ahwalu almutahassirina yawma alqiyama biistikhdami awqatihim alfaragha wa sihatihim limasiyati llahi tabaraka wa taala. Na baada ya kutaja hapo, Allah pia vile vile ametaja tena asara itakayopata watu ambao wameutumia wakati wao vibaya, afya zao njema wamezitumia vibaya, ndugu zangu katika imani, kwa asara itakayowapata kesho ni pale aliposema Allah tabaraka wa taala, mwanaadamu atakaposema ya laitani qaddamtu liayati, laiti mimi ningetangulizia maisha yangu mema, matendo mazuri, maisha yangu ya ulimwengu matendo mema. Qala ya laitani qaddamtu liayati, akasema laiti mimi ningeitangulizia nafsi yangu matendo mema. Ndugu zangu katika imani, na wengine watasema rabbana akhirna ila ajalin qarib, Bwana, hebu tucheleweshe kidogo adhabu kwa sababu ya kutumia maisha yetu wa afya yetu njema vibaya na wakati vibaya. Nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul, ili tuweze kukubali hasa wito wako, tufanye yale mazuri na tujiepushe na maovu na tuwafuate mitume kama vile ule. Lakini wakati wa anna lahum dhikra, wakati huo kutafaa nini kukumbuka, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo ndugu yangu, nakupa nasaa wewe na mimi kutumia afya njema, kutumia wakati wetu kwenye yale ambayo ndugu zangu katika imani yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yajlisu qaumun au la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa affatuhumul malaika wa nazalat alayhimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu. La yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa affatuhumul malaika wa nazalat alayhimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu. Hawakusanyiki watu kwa kutumia afya yao njema na wakati wao ikawa wakati wa faragha, ikawa wanamtaja Allah tabaraka wa taala, ila watu wale huzungukwa ni malaika, na pia vile vile utulivu washukia watu wale, na Allah wataja watu wale wanaotumia afya yao njema na wakati wao mbele za malaika. Ndugu zangu katika imani, hii ndio ilivyokuwa ndugu zangu katika imani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa ni bwana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, kad kathurat alayya sharai'ul Islam, zimekuwa nyingi sana sheria za Uislamu, fiha akhlaqun wa ibadati wa muamalatin, fadulluni ala amalin atashammar bihi, ebi nijulishe kitu gani mimi nishikamane nacho. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? Antamutan, ni kufikiwa. Alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, hautoacha kuwa ulimi wako wewe uko laini kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hii anataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili atumie afya yake njema na wakati wake kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Haya yote ndugu zangu katika imani, yote yanatupelekea kutumia wakati wetu Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Afya njema, wakati wako faragha, iwe ni mwenye kushikamana na yale ambayo Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, yeye ndugu yangu katika imani kuwa ni mwenye kuridhia. Lakini kama utafanya hivyo, utatumia afya yako njema, utatumia wakati wako kinyume na maridhaa ya Allah, basi kesho utakwenda juta kama watakavyojuta wale ambao wameziingiza nafsi zao kwenye hasara. Allah aliposema wabada lahum sayiatu ma amilu wahaka bihim ma kanu bihi yastahziun, yawakadhihirikia wao, yakawadhihirikia wao siku ya Kiyama sayiatu ma amilu, yale maovu waliyoyafanya, kutumia afya zao njema, kutumia wakati wao kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Waaka bihim ma kanu bihi yastahziun, na yakathibiti yale ambayo ilikuwa wao wanafanya upuzi. Ni hivi kwamba mtu akiambiwa afya yako njema imalize kwa kumtaja Allah, afya yako njema ufanye yale yanayomridhisha Allah, afya yako njema imalize kwa yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah, na wakati wako umalize kwenye maridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Mwanaadamu yeye anaona ni upuzi. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu katika imani, tusifanye mchezo sisi na afya njema. Ndugu zangu katika imani, ikiwa afya njema ndiyo msingi na ndiyo rasilimali, ndugu yangu, ya kila muumini, hana msingi ulio bora ambayo utamfaa mbele ya Allah. Wallahi thumma wallah, ni kuitumia afya yake njema, ni kutumia wakati wake kwenye yale ambayo Allah tabaraka wa taala, hayo itakuwa ni sababu ya kufaulu yeye. Ndugu yangu katika imani, kwa nini? Kwa sababu yote haya ndio ndani ya Qur'an. Allah alituambia hadha basairu linnas, hii Qur'ani ndiyo maelezo hasa, ndiyo kielelezo na ndiyo bayana hii Qur'an. Wahudan wa rahmatun liqaumin yuqinun, na pia ni muongozo na ni rehma kwa wale ambao wenye kuthibitisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadha basairu linnas, hii Qur'ani ndiyo wazi, ndiyo uoni na ndiyo upambanuzi, hakuna mwingine ndugu zangu katika imani. Wahudan wa rahmatun liqaumin yuqinun, na ni muongozo na ni rehma hii Qur'ani kwa wale wenye yakini na uthibitisho na kuamini, kumwamini Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ni lazima sisi tukubali, kwa sababu machukivu ya Allah ni makubwa, hatuyawezi ndugu zangu katika imani. Huo ndio kweli ndugu zangu katika imani. Fayajibu ala alaqilin, inapasa kwa mtu mwenye akili ayatadhakkara almautu wa sa'ata al-i'tilar, kwanza akumbuke kwamba yeye mauti yatamfikia, na pule wakati ambao atakuwa yuko kwenye nafsi, kuko kwenye goregore la mauti. Hina yakunu linsanu fi inqita'i min ad-dunya, wakati ule itakuwa mwanaadamu yeye tena anauaga ulimwengu. Hebu kumbuka wakati ule wewe na mimi ndugu yangu katika imani, itakuwa wakati ule wewe tayari wakati ushautumia vibaya, tayari afya njema umeitumia vibaya, na wakati ule sasa tayari imekufikia goregore la mauti, wewe tayari limekufikia, na hali ya kuwa wewe wakati wako tayari umeutumia vibaya. Hebu fikiria ndugu yangu katika imani, utajibu nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo mwanachuoni anatuambia kwamba walaqilun fayajibu ala alaqili, inapasa kwa mtu mwenye akili an yatadhakkara almaut, akumbuke haraka mauti, wa sa'atul i'tilar, na wakati wa kumfikia mauti kawa yeye ana goregore la mauti. Ndugu zangu katika imani, hina yakunu linsanu fi qita'i min ad-dunya, wakati huo sasa mauti yashampata, basi tayari ameshaachana na ulimwengu wa ikbali ala al-akhirah, itakuwa yeye anafika akhira kwa wakati huo. Wa indaha yatamanna law muni amulatan min az-zaman, na wakati huo sasa ndiyo atatamani lau apewe wakati mchache ili yarudi afanye mazuri. Ndugu yangu katika imani, hiyo si kweli ndugu zangu katika imani, haiwezekani kabisa kabisa ndugu zangu katika imani, haiwezekani. Kwa nini? Dhalikum bi annakum ittakhadtum ayati llahi huzwa, kwa sababu ilikuwa nyinyi sababu ya kuingia kwenye adhabu ya Allah mlizifanya aya za Allah tabaraka wa taala kuwa ni mchezo. Wa gharratkumul ayatu dunya, na yakawaadai nyinyi maisha ya ulimwengu. Falyauma la tukhrajuna minha Wala hum yustatabun, siku hiyo wataambiwa hamtotolewa wala hamtopata nusra ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, dhalika yaumun asir, siku zito hii. Lazima tukumbuke ndugu zangu katika imani, tukumbuke vya kutosha kwamba mwanadamu kila atakavyoishi yeye ataondoka ulimwenguni. Anachotakiwa ni kutumia afya yake njema, ni kutumia wakati wake kwenye yale ambayo Allah tabaraka wa taala yeye hasa yanamridhisha, na ndiyo kufaulu ndugu zangu. Na hakuna kitu kizito ndugu zangu katika imani kama atakapokuwa mwanadamu yeye itakuwa yuko hali mbaya. Yakunu linsanu fi inqita'in min ad-dunya, atakapokuwa mwanadamu ni mwenye kuacha ulimwengu, wa ikbali ala al-akhirah, na yeye itakuwa anaingia akhira. Wa indaha na indaha, hiyo wakati huo yatamanna law muni alahu min az-zamanin, anataraji lao angepewa wakati kidogo, liyusli ama afsada, ili aweze kuyatengeneza aliyoharibu kutokana na wakati na afya njema. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu, na insha Allah nakwambia usiache kuangalia TV Africa TV ambayo inakuletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu ya Uislamu. Billahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.